Namo, asanteni.
Haya, tumekubaliana na Nyamakima. Mimi najua wafanyabiashara yetu wameumizwa sana na Wachina, si ndio? Wachina wameingia hapa kuliko wafanye biashara kubwa ya manufacturing, wakuwe na factory kubwa, watuuzie mali yao, tukuje tuuze. Wanatuuzia mali alafu wanakuja kufungua duka dogo hapa, alafu wanafanya kazi ya hoka. Hiyo ni maneno tukiunda serikali haitawezekana. Wa China wafanye biashara kubwa kubwa, tuende kwao China tununue mizigo, tukuje tuuzie watu hapa. Hata tukubali ati wa China wanafanya kazi ya duka kidogo kidogo, ati wanauza mali huko reja reja. Kwani sisi hatuna watu ya kuuza mali reja reja? Na unajua huyu Kasongo amefanya biashara na hii wa China. Sisi hatuna ubaya na wa China. Tunataka mungoje sisi huko China, mtuuzie mali huko China, mkae huko, mali tulete hapa tuuzie watu wetu. Mkiwa mnataka kuja Kenya, muende industrial area, mfungue factory kubwa, mfanye manufacturing, mtuuzie mali huko. Lakini kuja hapa Nyamakima, kuja hapa Gikomba, kuja hapa Taveta Road, wa China hiyo maneno hatutaki. Na hatuna shida na nyinyi, lakini tunataka tuheshimiane. Kila mtu aheshimu mwingi. Tumekubaliana watu wetu. Mimi unajua tulipata hasara kubwa. Huyu Kasongo alitudanganya tufanye harusi na yeye. Tukaenda harusi na gari ya mtu mwingine. Makosa kubwa. Kufika mtoni akatuambia tushuke. Tukasema tena milele hatutaenda harusi ya mtu yeyote na gari yake. Wewe ukitaka harusi na sisi tutakuja na gari yetu tufanye harusi. Huyu Kalonzo Musyoka ako na gari yake, mimi niko na gari yetu. Huyu Kalonzo tukifanya harusi tutakubaliana harusi itakuwa wapi. Akuje na watu yake na gari yake, mimi nikuje na gari yetu, tuongee hapo kwa harusi. Harusi ikiisha, kila mtu aingie gari yake arudi wapi? Na gari yetu ambaye tumeunda inaitwa DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DC. Na nimwambie, mimi si mjinga. Ile hasara tumeenda, hatutaenda siasa yoyote ya Kenya bila chama chetu. Hapo ndio tuliangukia. Huyu Raila marehemu alikuwa na chama kubwa sana ya ODM. Alikuwa hata hachaguliwi, lakini anaingia kwa kila serikali kwa sababu alikuwa na chama moja kubwa iko na nguvu. Sisi tumepata hasara. Wale wabunge wetu wote walinunuliwa na Kasongo. Waliuza sisi wakanunuliwa, tukabaki hatuna askari. Sasa going forward tutakuwa na chama chetu ya DCP na watu wote watakuwa kwa hiyo chama. Na wasaliti ya jamii, wale watu walisaliti nyinyi, tuwafukuze wote waende nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na unaona, nimeona wanajaribu kubadilisha debate. Wameona tumesukuma Kasongo kwa ukuta, vile ameua watoto, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu biashara, tumemsukuma kwa kona. Sasa Kasongo na watu yake ya UDA na ile ODM badia wanabadilisha lugha. Ati nani atakuwa naibu wa Ruto? Oh, sijui ni Soprano, oh, sijui ni Oburu, oh, sijui ni Wanga. Wewe Kasongo, hata ukichukua Soprano akuwe makamu ya rais, utaenda nyumbani, si ndio? Hata ukichukua hiyo mzee Oburu akuwe naibu wako, utaenda wapi? Hata ukichukua Gladys Wanga utaenda wapi? Hata ukija hapa Nyamakima uchukue huyu chairman wa Nyamakima akuwe naibu wako, watu ya Nyamakima watakupeleka wapi? Sisi hatuongei mambo ya naibu wa rais, hiyo ni mambo kidogo, haihusu sisi. Mambo shida yetu ni Kasongo na ile watu wanatembea na Kasongo. Mushera na Mukodo, Mushera na Mukodo, Mushera na Githinji, Mushera na Moishi, Mushera na Muragani. Hao watu yote wanatembea na Kasongo ni vibaraka wake, si ndio? Nimeona wajumbe ya mlima wakilia, oh, tunataka kiti ya naibu wa rais, ate huyo Soprano asiguswe. Nyinyi mlikuwa na naibu wa rais amechaguliwa na kura, mwanaume kamili, alikuwa anaambia Ruto, wewe Ruto, kwa macho, akigonga meza mimi nagonga, si ndio? Si nilikuwa nafanya namna hiyo? Kwa sababu nilimwambia Ruto, wewe Huwezi finya watu wetu, unafinya watu Nyamakima, unafinya watu wakulima. Nikamwambia Kasongo, wewe utakuwa one term. Niliangalia naye macho kwa macho, si ndio? Yeah? Na ilibakia kidogo nichape kofi, si ndio? Hata nilifanya makosa ningechapa yeye, ningechapa yeye. Sasa ndio hii wabunge wetu ambaye ni watu wana akili, wakapewa pesa wanifukuze, wakewekewa naibu wa rais robot. Si, ni robot, si robot? Ni robot, si robot? Sasa hii mtu anaitwa Soprano, anaitwa wewe Soprano. Yes sir. Wewe Soprano, hii watu ya Nyamakima ongeza kodi. Anasema nini? Wewe Soprano, chukua hii pesa kwenda honga watu huko Meru. Wewe Soprano, tafuta hii Wakikuyu, hii ni watu bure, pelekea mahindi na maharagwe. Anasema aje? Ni bure, si bure? Sasa mtu kama huyo mko na haja na yeye? Mtu kama huyo mko na haja na yeye? Kwa sababu William Ruto, katiba ya 2010 iliamua president akuwe na deputy. Deputy amechaguliwa na raia, akifanya na makosa anamwangalia kwa macho, anamwambia no. Alipoamua kuua Gen Z, nikaita press conference Mombasa, nikamwambia Kasongo, huwezi ua watoto wetu, I cannot accept. Alipotaka kuongeza container Nyamakima from 2.5 to 3.5, nikafesi yeye kama mwanaume, nikamwambia Kasongo, hutaongeza ushuru Nyamakima nikiwa naibu wa rais. Alipoongeza ushuru ya makorofia, nikamwambia siwezi kubali. Mimi nilikuwa nakaa hii mtu kama mwanaume, alikuwa akiongea akiniona anaangalia chini, ndio akaamua atoe pesa anitoe aweke robot. Ni robot, si robot? Ni robot, ni robot. Anaitwa Mr. Yesa. Wewe Soprano, wewe Soprano, wewe Soprano, chukua ndege hapo, tafuta maharagwe, tafuta mchele, pelekea hii Wakikuyu. Hii Wakikuyu ni bure, wanapenda pesa. Wakiona pesa watatuchagua. Sio lazima tuwafanyie kazi. Umesikia Soprano? Wewe Soprano, kwani husikii? Ni bure, si bure? Soprano aende asiende? Wangapi anasema Soprano aende? Harambee! So wewe Ruto, hapana tega sisi kama kuku.